Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia Sekta ya Mafuta na Gesi kutoka Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio leo Julai 26, 2025 ametembelea kituo namba 5 cha kupunguza kasi ya mafuta kilichopo wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora pamoja na kambi namba 10 ya kuhifadhia vifaa vya mabomba ya mradi ya ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP. Dr. Mataragio amesema kuwa mradi huo ni muhimu sana kwa nchi zote mbili na ameridhishwa na hatua iliyofikiwa kwenye ujenzi wa kituo hicho ambao umefikia asilimia 41. Amesema anapenda kuwapongeza sana kwa hatua iliyofikiwa kwenye ujenzi wa mradi na kuwataka kuhakikisha wanakamilisha kwa wakati kama ilivyokuwa kwenye mpango wa utekelezaji. Amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano kusaidia utekelezaji wa mradi huo na kuwapongeza kwa kuwapa wazawa kipaumbele kwenye utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP. Kwa upande wake, mratibu wa mradi kitaifa kutoka TPDC Asiadi Mrutu amesema kituo hiki cha kupunguza kasi ya mafuta kinatarajiwa kutumia umeme toka TANESCO kama chanzo kikuu na kitakuwa na jenereta zenye uwezo wa kuzalisha megawati 30.57 kwa ajili ya dharura. Mradi wa bomba la mafuta ghafi la EACOP linatarajiwa kuwa na vituo 6 vya kupunguza kasi ya mafuta ghafi yanayotoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga, vitakavyojengwa ili kusaidia upunguzaji wa kasi ya mafuta ghafi yanayosafirishwa sambamba na kulinda miundombinu ya bomba hilo la mafuta. Amesema kwa upande wa Tanzania vituo hivyo vinajengwa maeneo ya Muleba, Mbogwe, Igunga na Singida na vingine viwili vitakuwa nchini Uganda. Akiwa kambi namba 10, Dr. Mataragio alitembelea eneo la kuhifadhi mabomba na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika kwenye eneo hilo. MOHAB TV, Igunga.